Kama kawaida.
Kama kawaida bwana.
Naona leo kicheko.
Hamna, kawaida yetu sikufurahi bwana, hatuna stress bwana.
Leo furaha tofauti na mechi iliyopita.
Hakuna hata mechi iliyopita mimi nilifurahi kwa sababu nilienda kuwapa furaha ndugu zangu. Huwezi kumpiga mwanamke wako mbele ya mkwe bwana. Wewe umeona wapi? Unataka mtu achwe radhi? Mimi nimefurahi kwa sababu nimekwenda kutimiza furaha ya ndugu zangu, kwa sababu ndio furaha pekee ambayo wapo nayo bwana. Kwa sababu kama kombe washalikosa. Na tuambie kwani wao wenyewe mkauliza wenyewe wanasemaje? Kombe wanachukua? Mkauliza wao wanasemaje? Mkauliza wao utopolo wanasemaje?
Sema wao watachukua lile la FA kule, Mzee Mpili kashawahakikishia na ushindi.
Wanawaza vibaya hao. Mimi niwaambie kitu kimoja. Kama wanacheza wacheze kweli. Sawa? Wasiongee kwa sababu hata sisi kucheza tunajua. Yaani wao wakijua mbele sisi tunajua nyuma. Kwa hiyo kama wanacheza wacheze kweli. Mzee Mpili bwana anatafuta hela za kujenga sasa hivi bwana. Wewe umeona wapi mzee mchawi anaongea bwana? Wewe mechi kucheza unaongea? Nyinyi mmeona?
KS kasema yeye ana watu, yeye ana watu.
Sawa, inawezekana wana watu lakini hao watu hawajui, yani hawajui wanachokifanya. Kwa hiyo kama yeye ana watu hata sisi tuna watu. Lakini mimi nawaambia kitu kimoja kwa sababu nawapenda. Unajua wasipoangalia wa jamaa watachukua kikombe cha kahawa. Yaani wasipoangalia kikombe ambacho watakimiliki kitakuwa ni kikombe cha kahawa. Watakichukua. Na mechi na Coast nitawaletea hadhi ya kikombe ambacho wanatakiwa wakichukue. Kwa hiyo kama wanataka kufanya wafanye kweli, wasituigizie. Unajua sasa hivi sisi kuongelea vitu vidogo vidogo hivi sio hadhi yetu. Unajua tushapita huko. Yaani mimi ni bingwa. Yaani hapa nilipo mimi ni bingwa. Umenielewa? Unajua ukiwa bingwa hata kama una hela unajikuta uko, yani uko karibu na matajiri. Unajua unajua ndugu zetu wana ukwasu. Miaka 4 sio mchezo. Yaani wasijisaulishe eti malengo ya timu kubwa sisi Simba ni kuchukua ubingwa, sio kumfunga mtu fulani. Si umenielewa? Ila malengo ya timu ndogo ni kuifunga timu kubwa. Unanielewa? Brother, unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo sisi malengo yetu ni ubingwa. Na ubingwa tayari tupo nao. Ni swala tu la TFF. Yaani sijui TFF wanakwama wapi? Kwani simtupe tu? Yaani shida iko wapi? Binafsi naumia kwa Coast kushuka daraja. Ingekuwa ni uwezo wangu, ila naomba Coast tusiwafunge. Yaani Coast hatutaki kuwafunga kabisa. Sisi tuna moyo afu sisi tuna huruma sana. Sisi tunajua fair. Unajua tumemwachia ndugu yetu katufunga, ile ni fair kwa sababu hawana furaha nyingine. Wao unafikiri wasingetufunga wale si wangejinyonga, mwenyewe mngeshuhudia vifo ambavyo havina sababu za msingi bwana. Ungeshangaa mtu kajinyonga, mwingine kajitoboa toboa visu, mwingine kampa mtu talaka huko. Kwa hiyo sisi tumezuia vitu vingi.
Ndio binadamu.
Yaani ni hali ya ubinadamu. Sisi tuna moyo, yani tunapozungumza tuna moyo, tuna upendo. Hatutaki kuona mtu labda anashuka daraja. Yaani tunazotaka hizi timu ndogo nazo zifurahie. Na ndio maana nakwambia sisi hatutaki Coast tuwafunge. Yaani ninachokitaka mimi kama wachezaji wetu, benchi la ufundi, uongozi wa Simba unanisikia, Coast tusiwafunge. Watashuka daraja hawa. Sisi sio lengo letu. Si umenielewa? Lengo letu ni kuona hata hizi timu ndogo zinafurahia kusherehekea. Sio kuchukua ubingwa kwa sababu sisi tupo sana. Mara 10 tupo. Yaani kuchukua ubingwa ni never. Yaani sisi tupo. Yaani kombe ni la kwetu. Labda wafanye mbinu ndugu zetu waliibe. Lakini kulichukua kwenda nalo sijui eti wao ndo wameshinda. Sisi tunachoka, yani tunachoka kufanya hivi, yani tunachoka jamani.
Hapo unakosema mara 10 mfululizo back to back manake.
Of course.
Manake ikifika mara 10 kwa hiyo kuanzia 11, 12, 13 watachukua wao ama itakuwa gombania goli.
Sasa hapo ndo no, sasa hapo sisi tutachagua sasa tumpe Coast ama tumpe Utopolo. Yaani sisi ndo watu ambao tutachagua kwamba tumpe nani.